Msingi wa mapinduzi ni kutokana na Waafrika wa Zanzibar ambao ndio wengi, kutokana na kudhalilishwa, kubaguliwa na utawala wa kisultani wa Kiarabu kutoka Oman, kuto kuwatendea haki wa Afrika, kuwanyima elimu, kuwanyima katika uchumi, ardhi na mambo mengine ya binadamu. Kwa hivyo Waafrika walijitambua usiku wa tarehe 11 kuamkia tarehe 12 Januari mwaka 1964 mapinduzi yakafanyika, yakafaulu.
Baada ya mapinduzi sasa, mabadiliko yalikuwa ni yapi? Tumesikia ukisema kwamba Waafrika walikuwa wakinyanyaswa, wakitwezwa, wakionekana ni tabaka duni.
Rais Karume alitangaza kupitia dikrii ya rais kubomoa mfumo mzima wa kiutawala wa kisultani. Ule mfumo wote ulibomolewa. Katiba ilifutwa, sheria zilifutwa, zikasimamishwa sheria chini ya mfumo wa kimapinduzi, na sheria hizi mpya za dikrii ziliwabana zaidi hawa watawala waliopinduliwa, mabepari, mabwanyenye na wale ambao walikuwa wanawafanya Waafrika kama duni. Basi sheria zikabadilika moja baada ya moja, lakini zaidi ile sheria kuu iliyochukua mali zote za watawala hawa, sultani, matajiri, mabepari, mali zao zikataifishwa. Kazi karibu zote mbaya unazojua wewe walikuwa wanafanya Waafrika. Waafrika walikuwa na sukuma, sisi kwetu tunaita marikwama, mikokoteni ile. Tena wanavaa chupi tu, wanaburura, wanachukua mizigo. Kulikuwa na magari yakiitwa mariksho hapa, wakipanda wazungu tu, Mwafrika ndio anasukuma kama punda vile. Mzee Karume akafanya dikrii hiyo kupiga marufuku, na yakakamatwa yote yale marikwama, mariksho na nini, yakachomwa moto.
Sasa miaka 58 baadaye, haya maono, haya malengo makubwa ya mapinduzi haya yangali bado yanaishi?
Mimi niseme kweli, hayapo. Hayapo in the sense kwamba hata yeye mwenyewe Mzee Karume aliwahi kutamka na hotuba zipo, aliwahi kusema kwamba watakuja wasomi hapa watavuruga malengo ya mapinduzi, watakuja watu hawapendi mapinduzi, watakuwa vibaraka wa hao waliowapindua. Kwa hivyo watarudisha mambo yote yale ambayo serikali ya mapinduzi imepiga marufuku. Na kweli kivipi? Kwa mfano, Mzee Karume kama nilivyosema mwanzo alipiga marufuku hakuna kubeba marikwama wala mikokoteni. Leo yapo, yamerudi vile vile. Hata sasa hivi wewe ukienda sokoni hapo tu wanobeba marikwama ni Waafrika, lakini yamepigwa marufuku kwa sheria, kwa decree. Lakini leo wanasukuma, hakuna kiongozi hata mmoja aliyosimama akapiga marufuku kurudisha ile legacy ya Mzee Karume. Maboi wa nyumbani, Mzee Karume alipiga marufuku, hakuna binadamu yani kufanywa mtumishi wa nyumbani, na wengi walikuwa wakati ule ni Waafrika. Alipiga marufuku kwa decree. Leo matajiri wale wale ambao wazee wao walikuwa nao wamerudi. Leo Waafrika wananyanyasika na utaona njiani.
Sasa nini kifanyike? Nini kifanyike ili kurejesha ile heshima ya mapinduzi?
Mimi nadhani ni rahisi. Wacha nikutolee mfano wa China. Mimi nimekwenda China mara nyingi tu. China wamefanya mapinduzi kama vile Warusi na nchi nyingine za kijamaa walifanya mapinduzi. Lakini ilipofika pahala ambapo yale mambo ambayo waliyapiga marufuku baada ya mapinduzi, walipoona yanarudi tena kupitia propaganda za kibepari na kadhalika. Sasa hivi sisi nasema utandawazi na influence yale mambo ya zamani kurudi. Wachina walifanya kitu kinaitwa mapinduzi ya kitamaduni. Wachina walifanya kitu kinaitwa mapinduzi ya utamaduni. Walikufa wengi pale Tiananmen Square, lakini waliirudisha ile hali ya mwanzo ya kimapinduzi, kujenga heshima ya watu wao, kujenga adabu ya vijana wao, kuthamini utu wao hao Wachina. Lakini kukumbuka kitu kwa sherehe na furaha una perpetuate history. Na moja katika Zanzibar imekosa ni kuto kuweka historia ya mapinduzi. Hatuna.
Ukichukua nchi za wenzetu huko Ulaya wapi, unakuta sisi hatuna. Leo wewe mchukue kijana wote, mwambie hawa watu 14 waliofanya mapinduzi wamezikwa wapi, makaburi yao yako wapi, hawajui. Unaelewa? Sasa nasema miaka 58 ya kusherehekea mapinduzi ni muhimu kwa maana ya kuhaulisha kumbukumbu, lakini vile vile ni muhimu kuyaona yale ya msingi ya mapinduzi yaliyofanyika miaka 58, basi yatunzwe, yasomeshwe mashuleni, vyuoni, ili kizazi kinachokuja wajue mapinduzi ni nini, yamefanyika kwa lengo gani na hatua gani zimechukuliwa. Sio kubadili kila kitu eti kwa kusema utandawazi au maendeleo, kwa kufisha mazuri yale ya mapinduzi ya awali.